Jambo wapendwa, karibuni kwenye ujumbe wa leo ambao nauita kuwa mwangaza. Kuwa mwangaza. Inampendeza Yesu kutuambia sisi kama wafuasi wake ndani ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 ya kwamba sisi ni mwanga wa ulimwengu. Tunapokuwa na hiyo kama hali halisi, mara nyingi tunapata hii inakuwa ngumu kwetu kuitekeleza, aidha kwa kuwa hatuna nguvu ama kwa kuwa hatuelewi kuwa mwanga ni nini. Wengi wetu tunachagua maeneo tunakuwa mwanga, na maovu zaidi tunachagua watu baadhi ya wale tunataka kuangazia mwanga wetu, tukisahau ya kwamba hatuna mwanga wetu sisi, bali tuna mwanga wa Kristo, na ndio anaomba ama anatuelekeza tuangazie watu. Mara nyingi huwa pia tunasahau ya kuwa sisi pia kuna kipindi tulikuwa tunaishi kwenye giza, na ilibidi watu wengine watumiwe na Kristo ili kutuangazia sisi, na tukaweza kujiona na njia yetu ikakuwa yenye mwangaza. Mara nyingine pia tunasahau kuwa ama tunakosa kuwa mwanga kwa sababu hatutaki kuonekana na marafiki zetu ama Wakristo wenzetu tukiwa na watu ambao kulingana na wao ni wabaya, na tunataka tubaki katika vitabu mzuri kwa Wakristo wenzetu. Lakini swali ya kujiuliza hapa, tunafuata watu ama tunafuata Kristo mwenye kazi? Jambo tunatakiwa kukumbuka siku zote, sisi tumeitwa tukuwe mfano wa Kristo kwa ulimwengu, na mara nyingi hatunaanguka kwenye huo mtihani, inatushida. Yesu anazungumza nasi, ama Yesu alitutafuta sisi katika kupotea kwetu na akatuona. Wakati anatuita tukuwe mwangaza, hatakiwi ama hatuombi tuogope watu tunapoangazia watu mwangaza wetu. Mwangaza uko na uwezo wa kutoa giza yoyote, hata iwe ni giza ya aina gani. Mahali nyingi watu wanaishi ndani ya giza. Bahati mbaya kuna Wakristo muda ndani ambao wanatakia. Eneo ya Waefeso ulikuwa mji ambao ni mji mkubwa kama vile Nairobi, kuna watu wa kutoka maeneo tofauti tofauti, na imani pia zilikuwa tofauti, na zote zilikuwa zinatafuta wafuasi. Mtume Paulo anahimiza Wakristo ambao ni wa Kiyunani ya kuwa waige mfano wa Kristo katika mwito wao. Ametumia mfano wa giza na mwanga ili kupeleka huu ujumbe wake kwa watu ambao anaomba wamsikilize. Kulingana na mazingira ya Waefeso, giza ilikuwa na maana ya dhambi, na dhambi zilizokuwa zinajulikana katika maeneo haya ni dhambi za uzinzi, dhambi za usherati, maneno mabaya ama kuongea maneno yasiyofaa, maneno machafu rather, na pia tamaa na kuabudu sanamu. Mwangaza kwa njia nyingine ulisimamia matendo ya upendo, wema, utakatifu na ukweli. Sasa tukiwa katika haya, ni vizuri tuelewe hii andiko na tuilete katika maisha yetu. Mazingira tunayoishi ina watu kama hao hao. Iko na washerati, iko na watu wachafu, iko na watu wa tamaa, iko na waabudu sanamu, wote wako ndani kwetu. Kila mahali unakaa hawa watu wako. Mstari wa 11 umetuambia Tusiige mifano yao, lakini tuonyeshe mwangaza wa haya matendo nimesema: wema, upendo, utakatifu na ukweli. Hiyo ndio tunatakiwa tuwamulikie, bali sio tutoroke kama vile nimesema wengi wetu wanafanya. Na hakika tunafanya hivyo tukifikiria kazi ya Mungu ndio tunaendeleza. Katika mstari wa 8, Mtume Paulo ameanza kabisa kwa kutuambia sisi ni nani. Hachukue muda kutukumbusha tulikuwa nani sana, lakini hali yetu ni nini. Jambo la pili tukumbuke hapa, hatukujifanya mwangaza kwa kazi zetu mzuri tulizofanya mpaka Mungu akaona wacha niingie na niwazawadi. Hapana, tulifanywa mwangaza bure. Sio kitu tulifanya tukahitimu, tulifanywa mwangaza bure. Na tumefanywa mwangaza na nani? Na Kristo, sio watu. Ujumbe kweli ulikuja kupitia kwa watu, lakini aliye na uwezo wa kufanya mwangaza watu mwangaza ni Kristo. Kwa hivyo tunapokosa kufanya kazi ya Mungu, mazingira ambayo tumewekwa kwa kuogopa watu, basi inakuwa ni kama hatutambui ni nani aliyetupea kibali ya kuwa mwangaza katika mazingira yetu. Na Mtume Paulo anatuhimiza tukue mwangaza. Mwangaza haujimulikii kama vile taa inawekwa sehemu inamulikia maeneo, mazingira ambayo iko ndani. Kwa hiyo kitu ya kwanza kabisa tunatakiwa kujua ni kuiga Kristo na kazi yake aliyofanya, ambayo ndio imetufanya tukue mwangaza. Na sababu sisi ni mwangaza, basi tuishi tukiwa mwangaza. Tukiogopa dunia ya giza ambayo ndio tunakaa, inaweza kuwa basi tunachukulia hii kazi ni yetu, nitaifanya ama sitaifanya kulingana na mazingira yanayokubalika kulingana na mimi. Tukichukua huo msimamo, itaashiria kwamba hatutambui kabisa Kristo kazi aliyotufanyia na akatukubali sisi na tukawa wake. Na tunapokuwa wake, hiyo ni zawadi moja. Zawadi pia anataka pia na yeye tukue zawadi kwa ulimwengu, ila na yeye pia alikuwa zawadi kwetu. Ndani ya Kristo sisi ni mwangaza, na mwangaza hauna sababu ya kuogopa giza. Tukikaa namna hiyo, kama anaishi ndani yetu, hatutakiwi kuogopa ati mara tutashikwa na dunia yenye tabia mbaya na ituharibu. Haina uwezo. Mungu, tukirudi upande wetu, anajua udhaifu wetu, anajua kabisa hatujakamilika, lakini ile kitu anaangazia kwetu ni kule kutamani kutubu tunapojipata mahali baya, na turudi kwake na tumuone Yesu kama jinsi alivyo, na pia tumuone vile alivyo ndani yetu. Sababu mara kwa mara tunafanya makosa, na hiyo ni ya wanadamu, haizuii Mungu kututangaza sisi kuwa mwangaza. Hii natakiwa niongeze kidogo. Wakristo wengi wanaishi na uoga, wasije wakaanguka na wakatupiliwa mbali na Mungu. Mungu hafanyi kazi ya katapotea na sisi. Kazi Mungu anafanya na sisi ni ya kutufanyia kazi ili mwisho wa siku tufanane na mwanawe Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Kwa hiyo hatutakiwi kuogopa. Na mara nyingi kama vile nimesema, mara nyingi tumekosa kufanya kazi ya Mungu, na hiyo inatakiwa tutubu. Kwa Mtume Paulo, kufukuza giza ni baadhi ya kazi yetu sisi kama Wakristo.
Na ndio maana tuweze kusukuma giza ama giza iondoke, lazima tukae karibu na hiyo giza. Natumaini mnanifuata. Lazima tukae karibu na hiyo giza. Hauwezi kufukuza giza ambao haioni. Kwa hiyo mazingira unayokaa, watu walio ndani, tabia zao zinatakiwa kumulikwa na maisha yako wewe. Maongeo yao mabaya inatakiwa kumulikwa na maongeo yako mazuri. Kwa hiyo tunaomba tuishi katika jumuiya ya watu. Lakini Wakristo wengi wanakuwa wazuri sana wakiwa kanisani, wakitoka hiyo mambo inaishia hapo. Katika mstari wa kwanza wa 11, samahani, Mtume Paulo anatuhimiza, anasema msishiriki matendo ya giza yasiyofaa, bali yafichueni. Hili ni andiko ambalo limetumika vibaya na watu wengi, kutangaza watu dhambi zao, kukemea watu kwa makosa yao, wakisema hata Mtume Paulo alisema kwa Efeso 5 mstari wa 11 tuwakemee, lakini Paulo hakuwa na maana ya kusema hivi. Paulo anatuambia sisi, sio wale, anazungumza na sisi, anatuambia tusishiriki. Kwa hivyo matendo yako mabaya, na anatuambia sisi kama mwangaza tusishiriki. Na mfano mzuri ni Kristo Yesu. Kristo akapatana na mke Msamaria kwa kisima, waliongea na hata akataja dhambi zake kwa huyo mama na akaziona. Yesu hakushiriki dhambi hizo, lakini alionyesha mama, dhambi zako ndio hizi. Hivyo hivyo tunapokuwa na tunashiriki na watu wa mataifa ama wa kidunia, kitu nimesema tusitoroke kwao. Tukitoroka ni kama tumezima mwangaza, watamulikiwa na nani? Lakini tunapowamulikia, tunaambiwa tukue tahadhari, tusishiriki matendo yao, bali tuyafichue. Kuyafichua sio kwenda kutangazia watu fulani ni nani, fulani anafanya hivi. Hapana, ni wewe utaongea na huyu mtu na ataona makosa yake. Kwa njia nyingine, ina maana ya kusema tuko karibu sana na hawa watu, tuko karibu na hii dunia, lakini njia zao tukue mbali sana nazo. Tuchukie dhambi, lakini tusichukie mwenye dhambi. Kumbuka, mwenye dhambi ni mwanadamu, na huyo mwanadamu ndio dhambi zake zililipwa msalabani na Kristo Yesu. Je, nayo hii giza tutaitangaza namna gani? Sababu Paulo ametuambia tuifichue. Hatufichui giza kwa kuchukua kipaza sauti na kupaa juu ya nyumba na kutangaza dhambi za watu. Hapana, bali tunaifichua kwa kuonyesha heshima na kuonea huruma na kuwa watu wazi na wenye upendo kwa hawa watu ambao tunaambiwa tuwafichue na kuonyesha inawezekana. Kwa mfano, walevi wale wamekunywa mpaka imekolea kwa mwili, wanajua maisha hauwezi kuishi kama haulewi ama kama haushiriki kileo. Lakini maisha yetu sisi inaonyesha njia tofauti. Kwa hivyo wanaona inawezekana kupitia mimi, kupitia wewe. Lakini ukikemea watu, walevi wataenda kwa shetani, sijui nani ataenda kwa shetani. Na mara nyingi tunajipata badala ya kuinua Kristo ni kama tunahubiri injili ya shetani. Lakini nimeonyesha njia ya kufichua hizi njia, sio kwa kukemea. Kama vile nimesema, tupende watu, lakini dhambi tuchukie. Tutofautishe hayo mambo mawili. Nimesema njia nzuri ya kupotea kufichua Makosa ya watu ni kuishi sisi jinsi Kristo alivyo kwetu sisi kwa majirani wetu. Yesu hakuwa na hii tabia ya kutangaza dhambi za watu, bali aliishi miongoni mwao na akawapenda na akaonyesha mwangaza wake. Hivyo hivyo sisi hatuwezi kufukuza giza kwa kukaa tu tukiangalia giza siku zote. Kuna watu hakuna kitu amewahi kuona kizuri kwa watu fulani, ni makosa tu, sababu hayo ndio anatafuta. Kama Yesu angekuja atafuta makosa yetu, wapendwa, kweli angefia dhambi zetu? Hapana. Lakini Mungu alituonyesha jinsi Yesu alituonyesha jinsi Mungu alitupenda pamoja na madhaifu yetu, akashiriki nasi mpaka kifo msalabani. Hatuna sababu ya kuishi maisha ya kuonyesha watu hawafai. Ni vizuri tuungane sisi na maisha ya kawaida ya ujirani wetu, pasipo na kujaribu kusukuma watu katika mazingira yetu waone mambo jinsi tunayaona kwa sasa. In fact, Paulo ametumia mfano mzuri wa mwangaza. Mwangaza hauna sauti, mwangaza hausemi, ni kuona tunaona. Tukiwafungulia nafasi hawa wenzetu, wataona jinsi Mungu alivyo mkarimu kwao na vile ako tayari atakuwafanyia mambo zaidi ya wale walio nao. Jinsi katika mazingira yetu, jambo nzuri, tulie na waliao, tufurahi na wafurahio, sababu kwa hizi itatupa nafasi ya kuwasikiliza, na hasa wale wanakaa kama wako tofauti na sisi, na tuwasamehe dhambi zao. Tukikumbuka ni vizuri kuwaleta karibu na mwangaza mwenyewe ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoweka imani, upendo na amani katika matendo, tunamtukuza Mwenyezi Mungu, na watu wanaona wanatusema vizuri, na hii inaleta sifa kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kusema hivyo, kupenda watu sio rahisi, pamoja na mapungufu yao. Mara nyingine kupenda wengine hata ni jambo kubwa sana, na hata mengine ni kama hayawezekani. Lakini pamoja na kusema hivyo, tunaendelea tu na kupenda. Kumbuka, hatuna upendo wetu. Tunatakiwa pia kukumbuka ya kwamba tabia za watu, tabia watu ambao wako nazo sio jambo, haielezi yeye wakati wote. Utafika kona upate mtu na tabia fulani, kama ulishika hiyo utampata kwa ingine nzuri, utafanya nini? So tabia ya watu is not the most important thing about them. Haielezi hiyo, sio hakikisho huyu ako hivi. Jambo ambalo ni kuu zaidi katika maisha ya watu ni jinsi Mungu anawafikiria, jinsi Mungu anafikiria wanadamu. Hiyo ndio jambo nzuri sana katika maisha ya wanadamu, sababu tukiangalia, tukipimana na maisha, tunapotea na tunakuwa mara nyingi tunakosea. Ni vizuri hata mimi nikumbuke na wewe pia ukumbuke, tabia yako pia sio, haipimi jinsi Mungu anakuona, jinsi Mungu anakupenda. Jambo nzuri katika kwa Mungu ni jinsi yeye anakuthamani. Anajua katika maisha sio hatufanyi haki siku zote, mara nyingi tunakosea, mara nyingine tunakosa alama, lakini tunapojipata hivi tugeuke kwa Mwenyezi Mungu na tunampata ametoa mikono yake akiwa tayari Kumbatia. Kwangu mimi, Mtume Paulo amesema kitu ya ukweli hapa ya giza, na akasema dawa ya giza ni kumulikwa, na hiyo kumulikwa ni sisi ambayo tuko na mwangaza wa Kristo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza, kwa sababu Kristo ametuacha sisi tukue mwangaza katika maisha yetu, jambo kuu tunatakiwa kufanya ni kuondoa uoga na tufanye kazi ya kuleta mwangaza sehemu zote zilizo na giza. Wacheni tukumbuke kazi yetu ni kutoa mwangaza ndani ya familia zetu, katika sehemu za soko na mahali popote tutakapojipata. Wacheni mwangaza wetu uonekane na majirani, uonekane na watu wa jamii zetu, na wacha mwangaza wetu uonekane katika kazi zetu, katika shule zetu, na Yesu akiwa ndani yetu ataendelea kumulikia ulimwengu wa giza. Tunakushukuru Mungu, umetupatia kazi rahisi, lakini tunaifanya ngumu. Tunaomba utusamehe. Umetuambia tu tuishi maisha ya Ukristo na mengine yatafanyika. Watu wakiona mwangaza watageuka na watatoka kwa giza. Tusaidie kujua hiyo ndio kazi umetupa. Nashukuru kwa wale watasikia ujumbe huu, naomba uzae matunda ndani ya maisha yao. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Amen.